Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, ukiwa nami Uncle Tom, mpashanaji wako. Niendelee kukushukuru sana kwa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kufuatia taarifa hii ambayo unaitazama ama kuifuatilia. Na leo ninakuletea segmenti hii ya Kaka Kuona. Segmenti hii ya Kaka Kuona ni kama kuna jambo lolote liwe jema ama baya, basi ni vyema na haki kushirikishana kupitia Kaka Kuona. Na leo Kaka Kuona ametembelea maeneo maarufu kwa kilimo cha mboga mboga jijini Mbeya, na amini kabisa utakuwa unakubaliana nami, sio eneo jingine lolote jijini Mbeya zaidi ya Ilolo. Ilolo ndiyo eneo linalolisha karibu eneo kubwa la mkoa wa Mbeya kwa mboga mboga kutokana na kilimo cha bustani za mboga mboga. Lakini leo Kaka Kuona ameshangazwa na kuacha mdomo wazi akijishika kichwa baada ya kukutana na vichaka vya mahindi yaliyolimwa katika eneo hili la Ilolo. Hebu angalia. Tunajua kuwa halmashauri ya jiji la Mbeya ilishatuwekea sheria ndogo ndogo, yani bylaw, kwamba hairuhusiwi kulima mazao katikati ya jiji yatakayozidi urefu fulani hivi. Sasa hiyo sheria ipo wapi? Usimamizi wake upo wapi? Viongozi wa mitaa na kata wanayaona haya, lakini wanayafumbia macho, hawaoni kama ni hatari kwa wananchi wake ama wananchi wao wanaowapigia kura, kwani ni hatari kwa vitendo vya uhalifu, ambapo wahalifu wakatumia kama vichaka vya kujificha katika mawindo yao, na hata wakitekeleza uhalifu wakikimbilia humu hatuwezi kuwakamata. Kaka Kuona amewakumbusha wahusika kuliangalia hili la Ilolo na maeneo mengine katikati ya jiji, ili halmashauri ya jiji ione namna ambavyo sisi wananchi tunavyovunja sheria na kujiwekea mazingira hatarishi kwa uhalifu, na huku tukiendelea kulalamika vitendo vya uhalifu vinazidi. Kumbe na sisi wenyewe ni chanzo cha kuongezeka kwa uhalifu huo. Anajikongoja taratibu huyo, anarudi machakani Kaka Kuona baada ya kuonekana hadharani kulitoa lile lililokuwa linamkera, na sasa anarudi kutulia vichakani. Mimi sina la ziada, ninakushukuru sana wewe mtazamaji na mfuatiliaji ambaye umekwisha subscribe, na kwako mtazamaji na mfuatiliaji ambaye bado hauja subscribe, nafasi bado ipo. Lakini vile vile asante kwa kulike na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii ili wengine waweze kupata taarifa hii na hatimaye kuweza kuwafikia wahusika. Saluti sana kwako mtazamaji na mfuatiliaji ambaye umedondesha komenti yako hapa ili tuweze kujadili kwa mapana na tuone, je, hili ni sawa? Naitwa Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Asante na kwaheri.